Karibu sana katika sehemu ya 30 ya simulizi hii nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogoo anayepatikana kwa simu nambari 0757238304 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712505163. Unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kabisa kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 29, kama unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Richard amelala, lakini usiku wa manane anaamshwa na ndoto ya ajabu ambayo alikuwa anaota kwamba ipo siku hatokuwa na macho tena, ipo siku hatokuwa na miguu yake yote miwili tena, na yote hayo yanafanywa na Yasinta kwamba amempa ukilema. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi tayari niko hapa kukusogeza karibu kabisa na sehemu hii ya 30. Richard aliposhituka kutoka katika ndoto hiyo alihuzunika sana na kuapa kwamba halali tena, na mikono yake yote miwili aliweka katika mashavu na kujuta sana kwa nini kaota ndoto hiyo ya ajabu ambayo imempelekea kuipoteza furaha yake ghafla usiku wote ule. Na aliendelea kujiuliza maswali mengi pasipo kupata majibu. Aliona kama kaingia katika vita mpya huku akiwa anamjua fika adui yake. Richard aliamua kupuuzia na kusema kwamba hiyo ni ndoto tu kama ambavyo ziko ndoto nyingine, na alisema kwamba haina shida. Basi Richard aliamua jiandae tu taratibu mpaka kupambazuke. Hakutaka kulala tena, aliogopa labda ndoto ile inaweza kuwa na mwendelezo na ikazidi kumuumiza moyo wake zaidi. Yasinta naye akawa ameamka na kumwandalia mumewe maji ya kuoga vikiambatana na nguo atakazovaa kwa siku ile. Richard alikuwa tayari kamaliza kuvaa, sasa akamwaga Yasinta na kuondoka. Kumbe siku hiyo alikuwa haendi kule Buzuruga lilipo duka lake, bali alibaki pale pale Mabatini. Kuna chumba cha biashara alikuwa amekichukua kwa ajili ya kumfungulia biashara Yasinta, na kitu hicho alikifanya siri, hakuna aliyejua zaidi yake, kwani hata Yasinta pia hakuwa anajua lolote. Siku hiyo Richard alikuwa anatarajia kupokea mzigo wa vitenge pamoja na mabazi kutoka nchini jirani ya Rwanda. Kiukweli ulikuwa ni mzigo mkubwa sana na aliweka pesa nyingi sana. Ilipofika mida ya saa 8 za alasiri, mzigo ulikuwa umefika. Akaelekea katika kituo cha magari maeneo ya Buzuruga. Alipofika akakabidhiwa mzigo wake na kisha kaanza safari ya kurejea kule Mabatini, mitaa maarufu sana katika mji wa Mwanza. Richard alifika na kuanza kupanga vile vitenge, kanga pamoja na mabazi pale dukani, na kiukweli duka lilipendeza sana, mzigo ulijaa vyema. Ilikuwa yapata majira saa 10 za jioni. Richard akafunga ile duka na kuelekea nyumbani ili akapate chakula, maana sasa tumbo lilionyesha wazi kwamba uvumilivu umelishinda, linahitaji japo chakula lipate kuendelea na shughuli zake. Alipofika nyumbani alikuta Yasinta kaivicha chakula muda sana. Basi Richard alifikia mezani moja kwa moja na kuanza kula chakula kwa utulivu wa hali ya juu, huku akisikiliza mziki kwa sauti ya chini. Baada ya kumaliza kula chakula kile, alimuita Yasinta katika sauti ya upole na kumwambia kwamba amsindikize sehemu fulani pale nje. Basi Yasinta akajiandaa kwa muda mfupi, wakawa wameondoka. Hawakutumia muda mwingi sana, wakawa wamefika, kwa sababu ilikuwa ni maeneo ya Mabatini pale pale. Walipofika walijikuta wakitazamana pasipo kuzungumza kitu chochote. Richard akaingia mfukoni mwake na kutoa ufunguo, akamkabidhi Yasinta na kumwonyesha mlango na kumwambia kwamba ufungue. Mwanzo aliogopa sana, lakini akajikaza. Alipofungua akakutana na duka kubwa sana likiwa limepambwa na vitenge, kanga pamoja na mabaza kutoka nchini Rwanda, Burundi na Kongo. Na kisha Richard akamwambia Yasinta kwamba lile duka kamfungulia Yasinta na ni kwa ajili yake na upendo alionao dhidi yake pamoja na ukarimu.
Yasinta alivyoambiwa vile alishangilia sana pamoja na kumkumbatia Richard kwa nguvu zake zote, huku akiapa kwamba anampenda sana Richard na kamwe hatoweza kumwacha wala kumtesa moyo wake. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 30 ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kitaendelea? Na je, ni kweli Yasinta alikuwa amebadilika na amekuwa mke mwema kwa Richard? Na vipi ukweli wowote kuhusu ndoto ya Richard iliyokuwa ameota siku moja iliyopita? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 31 ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini usiache kabisa kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Asante sana sana kwa niaba ya Simulizi Mix Entertainment na kushukuru sana sana, na mimi na wewe tena tutakutana katika sehemu ya 31 katika simulizi hii nzuri kabisa itwayo Yasinta Waniliza. Lakini kumbuka kwamba Simulizi Mix Entertainment ndiyo wanaokuletea simulizi hii na nyingine nyingi sana ambazo ziko hapa ndani ya Simulizi Mix, na unaweza kuwacheck kupitia 0712505163, na mimi msimulizi wako Felix Mwenda. Unaweza kunicheck pia kupitia 0766 47 48 57. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya 31 ndani ya Yasinta Waniliza. Komenti yako muhimu sana sana katika story mbalimbali hapa hapa Simulizi Mix.